Karibu katika channel yetu ya YouTube ya Simba SC Tanzania. Mimi naitwa Ali Mohamed maarufu kama Chiko. Nipo katika tawi la Mpira Pesa katika kuja kuzungumza mawili matatu kuhusu kurejea kwa ligi kuu. Kama bado hujasubscribe channel yetu, tafadhali naomba ufanye hivyo kwa haraka, naweka notification on, kila tukio ambalo tutakuwa tunalolifanya basi unakuwa uko tayari kwenda na sisi hewani. Tupo katika tawi la Mpira Pesa Magomeni Mikumi, nipo na baadhi ya viongozi na wanachama na tumekuja kuzungumza baada ya ligi kuu kurejea. Karibu.
Mimi kwa jina naitwa Shabani Hemedi Ali, ni mwanachama wa Simba Sports Club kupitia tawi la Mpira Pesa na ni kiongozi pia wa tawi la Mpira Pesa kwenye kikundi pamoja na tawi. Kwanza tunachoshukuru Mwenyezi Mungu, janga hili lilitustua kidogo. Nadhani watu wote, kila mtu alistuka na janga la ugonjwa wa CORONA, lakini baada ya madaktari wetu pamoja na washauri wa kulifuatilia sana ili janga na kuambia watu waweze kujikinga, limepungua kwenye 100%, naona kama limepungua si chini ya 80% au kama 70%. Kwa hiyo asilimia zilizobaki wamesema tunaweza tukaanza na hilo zoezi, na namshukuru sana Mheshimiwa Rais Magufuli sababu yeye ndo alikuwa karibu sana kufuatilia hilo zoezi. Kwa hiyo ameona ile gonjwa limepungua, ameamua bora arudishe michezo. Mimi nadhani kwa upande wetu sisi Mpira Pesa, kila mtu anajua kwamba Simba inapokuwepo na Mpira Pesa ipo. Kwa hiyo baada ya kutangazwa lile zoezi, na sisi tulishaanza kujipanga. Ligi itakapoanza tarehe 13, 14, kuanzia 14 basi sisi tutakuwa pamoja kuhakikisha kwamba tunatetea ubingwa wetu kwa mshabiki wa 12 kama Mpira Pesa Magomeni Mikumi.
Ligi inarudi kama ilivyokuwa mwanzo, nyumbani na ugenini. Nyinyi mmejipanga vipi mechi za ugenini?
Mimi naitwa Suleiman Kitambi, ni katibu msaidizi wa tawi la Mpira Pesa Magomeni Mikumi. Siku zote sisi huwa tuko katika mipango ya kujiandaa na kuhakikisha kwamba tunashinda. Nini maana yake? Kwa sababu kwanza usidharau, wanasema mdharau mwiba mguu utatende. Pamoja tuna asilimia kubwa, lakini hatujalala. Kwa tumejipanga kuhakikisha mechi zote za nje tunapata ushindi. Maana yake nini? Sisi washabiki, support yetu kwa timu yetu. Lakini tunaamini timu yetu ni nzuri, wachezaji wetu ni wazuri, na wao wanatamani leo kesho watangazwe kwa mabingwa. Kwa hiyo sisi kama wanachama, kama kawaida yetu, tutasafiri kwenda mikoani kuipa support timu yetu kuhakikisha inashinda.
Wizara ya Afya imetoa kanuni na miongozo ya kujilinda na ugonjwa huu wa CORONA. Nyinyi kama tawi la Mpira Pesa mmejipanga vipi kujikinga na haya magonjwa ya CORONA?
Sisi kama tawi la Mpira Pesa nadhani kuna utaratibu ambao serikali wamepanga ili wa kuzuia ugonjwa. Nadhani tutafuata kile ambacho serikali watakachotupa maagizo. Kwa sababu mimi leo sawa najua kwamba kwa maazimio yetu ya mwanzo ambayo serikali walikuwa wametangaza kila mtu akae mita 1, na nadhani uwanja unakuwa mkubwa. Sasa sisi kwanza tutaanza kufuata hilo, na vile vile tutahakikisha kila mtu anayekuwepo karibu ya sisi lazima awe na barakoa pamoja na ile sanitizer ya kunawa mikono, pamoja na kutokaribiana zaidi na kuambizana hivi midomo kwa midomo na kushikana. Hilo nadhani sisi tunaanza kulitoa hamasa sasa hivi kabla hata ya ligi hiyo tarehe 13 haijaanza, ili kila mtu akifika uwanjani ajue kwamba kuna kitu fulani serikali wametupa maelekezo kutokana na tatizo la huu ugonjwa.
Mechi 10 za ligi zimebaki, Simba anahitaji mechi 5 tu. Nyinyi kama Mpira Pesa mmejipanga vipi baada ya hizi mechi 5 kuhakikisha Simba anapata pointi zake 15?
Naitwa Tua Simba Bakari. Ni mwanachama wa Mpira Pesa na mshabiki wa Simba. Nipende kukujuza kwamba sisi tulishajipanga kabla ya hata ligi kuanza. Sasa zimebaki mechi 10, unasema sisi tukishinda 5 tumeshakuwa mabingwa. Hilo halina shaka, na sisi tunasema sio 5 tu, na sisi tunachoangalia ni mechi zote 10, ila tu ni kwa sababu labda tuseme kwamba mpira unadunda, lakini malengo yetu sisi ni kukamilisha mechi zote 10 na kuchukua ubingwa.
Simba hivi karibuni imekuwa na utaratibu wa kuhakiki matawi yake na kusajili upya. Nyinyi mnachukulia vipi uhakiki wa matawi?
Ni jambo zuri sana, kwa sababu unapohakiki matawi na wanachama wake, kwanza unapata idadi ya kamili ya matawi yako ambayo yako active. Lakini pia unapata idadi kamili ya wanachama wako. Nini maana yake? Unapopata idadi nzuri ya wanachama wako na matawi yako, hata unapoleta mpango kazi wowote Unajua sababu mpango kazi ni upeleke kwa asilimia ya watu wangapi. Sisi tuna support sana. Itatupa tija hata sisi matawi, kwa sababu kuna vitu vingi wavielezea, moja uhakiki, lakini kutakuwa matawi yatakuwa na certificate za viwango mbalimbali, kwa maana kuanzia class A, B, C, D. Kwa hiyo italeta changamoto matawi yaweze kujitambua zaidi. Unajua huko nyuma matawi yalikuwa ni mengi sana. Unaweza kukuta matawi yako zaidi ya 30 kwenye wilaya moja zaidi ya 30. Lakini matawi active yatakuwa ni matawi 10, 20, 30. Sasa kwenye uhakiki huu utatusaidia sana.
Nyinyi kama Mpira Pesa tayari mmeshachukua fomu ya uhakiki?
Tayari tushachukua fomu ya uhakiki na katibu mkuu wa tawi anafanya shughuli yote za kuhakiki kwa kuorodhesha katika fomu husika ili kuwasilisha makao makuu.
Hayo ndio yalikuwa maandalizi ya tawi la Mpira Pesa kujiandaa na kurejea kwa ligi baada ya kipindi cha muda wa miezi miwili. Natoka Magomeni Mikumi naelekea tawi la Ubungo Terminal. Tukutane. Tumefika katika tawi la Ubungo Terminal ambalo lipo Ubungo, na moja kwa moja nimekutana na wanachama na baadhi ya viongozi ambapo tunakuja kuzungumza nao katika urejeo wa ligi kuu. Niko hapa na wanachama. Bwana, mambo vipi? Wekundu wa Terminal?
Mwanzo mwisho, nguvu moja.
Mwanzo mwisho. Simba. Nyinyi kama wekundu wa Terminal mmejiandaa vipi kurudi kwa ligi kuu baada ya majanga haya ya COVID-19?
Unaongea na Abedi Kingi, ni katibu wa tawi la Wekundu wa Terminal. Sisi kama Wekundu wa Terminal tumejiandaa vizuri sana na tulikuwa tuna hamu na ligi, na kwa uwezo wa Mungu, Mungu amejalia ligi imerudi kama tulivyokuwa tunatarajia. Cha kufanya sisi kama Wekundu wa Terminal tunajiandaa kuhakikisha kwamba burudani inarudi vile vile. Tutakosea, tutapunguza amsha amsha ile ya watu kukumbatiana muda wote, isipokuwa burudani ya kushangilia kwa timu yetu itakuwepo pale pale.
Mmekuwa watu ambao mara nyingi mnaenda kuisupport timu kila inapoenda. Je, safari hii mnajiandaa vipi kwenda ugenini?
Sisi kama slogan yetu inavyosema, Wekundu wa Terminal mwanzo mwisho, hatuwezi kuacha Simba icheze afu sisi ndio tuko nyumbani. Popote pale, haijalishi ni nje ya nchi, ni ndani ya nchi, mkoani, ni Dar es Salaam, popote pale Wekundu wa Terminal tunafika. Kwa hiyo kama Wekundu wa Terminal tunajiandaa, na sasa hivi tumeshaanza kujiandaa kuandaa safari ya Mbeya. Popote pale itakapokwenda, sisi kama kawaida tukopo Wekundu wa Terminal. Na Mbeya tunawahakikishia wana Mbeya kwamba kwa sasa hivi tumekuja kuhakikisha kwamba zile pointi 6 tunachukua pointi zote na kusogeza na nafasi ya ubingwa kwa Simba tukiwa na shangwe letu la Wekundu wa Terminal kama kawaida.
Wizara ya Afya imetoa kanuni na taratibu za jinsi gani ambavyo watu wanatakiwa kwenda uwanjani na kujikinga. Nyinyi kama wekundu wa Terminal ambao mara nyingi mnakuwa kwa pamoja, mnakuwa wengi, mmejiandaa vipi na kujikinga?
Ya, sisi tumejipanga kama kawaida. Nadhani gonjwa hili au virusi hivi vya COVID-19 vinajulikana. Kwa hiyo tumeshawaambia wanachama tutakapokuwa tunakwenda uwanjani, katika zile siti zetu ambazo tunakaa, tutakuwa tunaachia na nafasi ya siti 3, 2, yani ile mita 1. Sisi tutakaa mita 1 ili kuendeleza burudani yetu, kwa sababu watu kukaa mita 1 tutaendelea kushangilia tu kama kawaida, na tumejiandaa na barakoa pamoja na vitakasa mikono, yani sanitizer tutakuwa nazo, na tutazingatia sheria ya afya kama inavyotakikana.
Simba amebakisha mechi 10, anahitaji mechi 5 tu kuwa bingwa. Nyinyi mmejiandaa vipi kusupport timu kuhakikisha mechi 5 hizi kwa haraka zinamalizika, watu wanasherehekea ubingwa wao?
Naitwa Saidi Shabani, mwenyekiti wa kamati ya nidhamu na maadili Wekundu wa Terminal, ambayo ndio tawi mama kwa klabu ya Simba. Kwa kweli tumejiandaa vizuri sana. Kama tawi tumejipanga na mikakati yetu thabiti kabisa kuhakikisha kwamba klabu yetu ya Simba inachukua ubingwa kwa mara ya tatu mfululizo.
Simba imekuwa na utaratibu sasa hivi wa kuhakikisha unafanya uhakiki wa matawi yake na wanachama. Nyinyi kama wekundu wa Terminal tayari mmeshafanya uhakiki?
Sisi tulipewa taarifa mapema kuhusu reja, tulishaandaa reja na tulishapeleka makao makuu. Tunasubiri tule mwongozo ambao makao makuu walisema kila tawi lijipange, na sisi tunachoitaka pale ni leseni namba 1, kwa sababu walisema zile leseni zina viwango vyake, kuna leseni A, B, C. Kwa hiyo sisi tunataka tupate ile daraja A kwa sababu sisi tunajiamini kwamba ni tawi bora Tanzania
Daraja A lina mipango yake, nyinyi mmeshafanya mipango yote?
tayari, na bado tunaendelea kufanya mengine zaidi ambayo tumeagizwa kutoka kwenye uongozi wa klabu ya Simba.
Tayari wekundu wa Terminal wanasema wao wameshafanya uhakiki wa tawi lao na wanasubiri miongozo mingine. Neno lenu la mwisho kwa wanasimba?
Mimi kwa wana Simba wote tunawaambia kwamba Simba ni timu yao, ndio mabingwa wa nchi, ndio mabingwa wa historia. Achana nao wanaita wao mabingwa wa historia, kwa sababu ubingwa wa Tanzania ulianzia kwa Simba. Ubingwa wa Afrika, timu ya kwanza ambayo ilifika fainali ni Simba. Kwa hiyo wana Simba wao walimwambafai hivyo, waelewe kwamba Simba ndio taifa kubwa na Simba taifa kubwa kweli. Kwa hiyo kwa sasa hivi kuanzia tarehe 14 wahakikishe viwanjani wanajaa ili kutoa sapoti kwa wachezaji wetu, wajue kwamba burudani ya wana Simba iko pale pale. Sasa hivi timu inajinoa kwa Bunju muda wote ya mazoezi ya nguvu, ukiona unajua kwamba kweli Simba ni ya kimataifa. Kwa hiyo nawaambia wana Simba popote walipo, popote wanapoangalia, popote wanaposikiliza kuwa Simba kwa sasa hivi imerudi kivingine na imerudi kuhakikisha kwamba mechi 5 wanamaliza vizuri na mechi 10 zote wanamaliza vizuri kwa ubingwa. Kwa hiyo wahakikishe kila sehemu Simba ambayo inapokuwepo na wao wanakuwepo uwanjani kwa ajili ya kuisupport.
Nimezoea nikiona Terminal ikiamsha, hebu niwaachie kidogo uwanja huu, mniamshie kidogo.
Popote uendapo Tanzania kuna Simba, Tanzania kuna Simba, tena wana kundi lao, tena wana kundi lao, wanaacha kazi zao, wanaacha kazi zao.
Usisahau taifa kubwa, taifa kubwa, wekundu wa Temino, wekundu wa Temino, kwa mapenzi yao, kwa mapenzi yao.
Simba.
Simba ni kitu kimoja. Yaani mkitaka kuipata burudani ya Temino, tukutane kwa Mzee Mkapa pale au tukutane Mbeya mechi na Prison. Mtaiona Simba ilivyo bora, mtauona tunasubiri ubingwa. Full shangwe, shangwe kama lote. Yaani ubingwa wa safari hii si tunaanzia Moshi huko. Vurugu tunatoka nayo Moshi na kosta zetu sita. Hii ni wekundu wa Temino, mwanzo mwisho. Burudani kama kawaida.
Asante sana. Hao ni walikuwa wekundu wa Terminal, ambapo wamezungumzia mipango yao katika kuisupport timu yao ya Simba. Tukutane tena wakati ujao. Usisahau kusubscribe channel yetu ya Simba SC Tanzania katika channel yetu ya YouTube.